Niwasihi tena wadau wote kuwa sasa ni wakati wa kujikita kwenye kutekeleza yale yote ambayo yameshatamkwa na viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi mwenyewe waziri, mganga mkuu wa serikali na wakurugenzi wote. Haya sasa tunajikita kwenye kuyatekeleza. Yameshatamkwa, yamefafanuliwa na kuelimishwa kwa kushirikiana na viongozi wataalamu wetu ngazi zote za mfumo wa serikali. Twendeni tukayatekeleze kwa kasi zaidi, maana tunatekeleza ndiyo, lakini wito wangu ni kwamba tukatekeleze kwa kasi zaidi. Niwaombe viongozi wote kuanzia waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri, wataalamu wote wa afya, waganga wakuu wa mikoa na wilaya na timu zao na sekta zote. Sasa tubebe silaha zetu za miongozo ya afya, uzalendo, uthubutu na ujasiri. Twendeni tuongeze kasi zaidi ya utekelezaji, kila moja kwa kadri ya eneo lake. Kwa kutekeleza mikakati niliyoeleza hapo juu, tutakuwa tunajikinga na kutibu hata magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo basi, tukishaweza kujikinga na kutibu magonjwa yasiyoambukiza, kina presha, kina kisukari, kina pumu na wengine, miili yetu itazidi kuwa imara zaidi dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Maana ile kinga yako haitumiki tumiki sana kutokana na uwepo wa magonjwa yasiyoambukiza, itakuwa imara hata malaria ikija, hata bakteria ya pneumonia akija, hata virusi, hata fungus wakija, watakukuta we uko imara. Hiyo ndiyo maski ya asili. Hii maski ya nje ndiyo tuvae, ni ya nje, lakini akipenya hapo akaenda kwenye mwili wako atakutana na maski ya Mungu mwenyewe aliyoiweka, ambayo wewe hiyo maski unaiwekea matundu matundu kwa sababu hufanyi mazoezi, huli lishe nzuri, umejaa hofu, inaanza kuingia matundu. Kwa hiyo tuendeni tukaimarishe maski ya asili zetu tulizopewa na Mungu ili tuweze kupambana na wadudu waharibifu endapo watapenya kupitia njia zingine za tahadhari tulizozichukua.